Unakuja kulilia hapa kwenye hii mizoga ili weje? Hii si mizoga hii. Watu washakufa. Wanyanyue basi wakusikie. Waambie sasa wanyanyuke juu wakusikie wewe kwamba unalia ili wakubeba kupeleke nyumbani. Sasa watakusaidia nini washakufa? Hii si mizoga hii. Hii si mizoga hii. Ili weje? Unanyua mikono juu, mikono juu. Ili weje? Wakuonee huruma. Wako wapi sasa? Waite. Waite Amuri na kuuliza, waite. Unasikia wewe? Nakuuliza wewe. Hii si mizoga hii. Wachukua fufuke hapa wakuchukua wewe wakusaidie wewe. Mbwa kasoro mkia wewe. Wewe. Eti unakuja huko unakuja kuomba Mungu, unakuja kuomba Mungu huko. Nyanyuka wewe, hebu nyanyuka. Unasikia wewe? Hii sio suluhu kwako. Hii sio suluhu kwako. Unakuja unatoka huko unakuja kulia unanyanyua mikono watu wote wakuangalie wewe ili weje? Wakusamehe au? Umefanya makosa gani? Watakusaidia nini wao waliokufa hapa? Haya basi waite wafufuke hao. Waite wanyanyuke waje kusaidia matatizo yako. Acha upumbavu. Haya twende tena. Nyanyuka. Mina, kuna kitu cha furaha sana nataka nikwambie. Nitakwambia. Maanake mimi mamako miaka yote unanijua jinsi gani napambana. Halafu mimi maamuzi yangu yanatoka katika kichwa changu. Na kichwa changu ndio serikali yangu. Na ninapoamua kitu kwa kweli hakuna mtu wa kukipinga. Mimi kama mimi, Mina, nimeuza hii nyumba. Nishaiuza hii nyumba kwa maamuzi yangu sahihi.
Umeuza?
Nimeuza. Na hivi Amuri hapa hayupo. Atakaporudi muda wote hana chake.
Mama subiri kwanza. Ina maana nyumba umeuza, umeuzia wale mababa.
Naam.
Alafu tena ile miela ipo ndani.
Siwezi kuweka pesa ndani, mimi sio mjinga. Imeingia kwenye akaunti yangu. Tunatoka hapa tunakwenda kijijini. Tunaondoka hapa muda wote tunakwenda kijijini. Na tukifika kijijini tunatanua. Tunajenga nyumba nzuri zaidi ya hii. Tunavuta maji, tunanunua sola. Ikiwezekana tunavuta umeme, tunanunua ng'ombe, bata mpaka kuku.
Mtu ashuka.
Naam, siku zote nakwambia.
Yaani nazidi kukuamini. Ina maana kweli paka umefanikisha jambo lako.
Naam.
Wewe sio mtu mzuri.
Kwa hiyo Amuri atakaporudi hapa, akikuta mtu humu ndani ndio mwenye nyumba, atajua hapa kwenda. Atajua hapa kwenda.
Ningejua toka muda ule ulipokuwa unaniambia vile, na mimi ningeshirikiana naye sasa hivi mimi ndikushaondoka.
Kila kitu kinakwenda na Mwenyezi Mungu. Hii ni mali yetu bwana, asikwambie mtu.
Mama wewe sio mtu mzuri.
Ndio ninakwambia hivi. Na akija hapa atajijua pa kwenda, kama atamruhusu, kama hatamruhusu atakwenda kulala majalalani. Atajua mwenyewe. Wewe binti yangu nimekwambia, mimi maisha yangu bado kidogo tu. Na nishapambana, nishashika pesa. Pesa ni kila kitu katika hii dunia. Hakuna chochote kingine, ni pesa. Nishaipata pesa, sheria katika akaunti yangu, hapa tunaondoka mamangu. Muda wote hapa tunaondoka. Jipange.
Naufunga.
Chunga ulimi wako muda wote. Muda wote paki hapa tunaacha kila kitu tunaondoka. Nadhani umenielewa, sirudi tena.
Mimi nimekuelewa.
Asante. Anaitwa Idrisa Suleiman. Sijui bro unaitwa nani?
Mimi naitwa Amuri Simba. Karibu, sio msaidie nini?
Nimekuja kufanya marekebisho nyumba yangu. Nahitaji nihamie.
Unasemaje?
Nimekuja kufanya marekebisho nyumba yangu, nahitaji nihamie.
Brother Idrisa sia bwana.
Hii nyumba ni ya kwangu mimi. Sasa unasema nyumba yangu, sio nyumba umeniachia wazazi wangu mimi, mimi ndio urithi wangu huu. Sasa unasema nyumba yako vipi nisikuelewe brother? Kama ndio matapeli watu. Sikia bwana, hapa mimi siwezi kutapelika kabisa yani. Mimi nakuomba uende tu kama vipi.
Hapana bro, namfahamu Ilham Simba.
Namfahamu huyu ni shangazi yangu na amesafiri.
Yeye ndiye aliyoniuzia hii nyumba na nina dokumenti zote, ni mali halali na ni mmiliki halali wa hii nyumba. Kwa hiyo nimekuja, nahitaji nifanye marekebisho nyumba yangu ili nihamie. Ninachokitaka kuanzia leo, chukua kila kilichokuwepo cha kwako mpaka kesho nyumba yangu iwe nyeupe. Nahitaji nihamie. Furniture na vitu vingine utaviacha, ni mali yangu. Okay?
Brother Idrisa, sikia bwana nikwambie. Bwana mambo yenu sielewi lakini. Yaani mimi sina taarifa yoyote kwamba bwana hii nyumba itakuja kuuzwa labda yani hata tetesi na siku moja siyasikia leo napata pia mimi mbona nakuwa sielewi lakini mambo yenyewe.
Hapana, hilo ni tatizo la kifamilia, hili halinihusu mimi. Ninachohitaji mpaka ikiwahi kufika kesho, nataka nyumba yangu. Is okay? Kwa heri. Asante. Ila zingatia muda. Ikiwahi kufika jioni saa 10 umeacha nyumba, funguo utaipeleka pale kwa mjumbe. Kwa heri.
Yaani hana utu hata kidogo. Basi hata ingeniambia bado tungeondoka wote. Mimi naishije za maisha haya jamani. Kweli ni mnyama, ni mnyama kabisa. Sasa bora hata ingeniambia basi nataka kuuza hii nyumba.
Amuri. Karibu ndugu yangu. Vipi? Amani. Niambie. Karibu. Mbona begi sasa? Vipi ndugu yangu? Mbona begi unasafiri au?
Amna ndugu yangu. Shida tena ni wapi kukwambia?
Kuna nini? Kuna nini sasa?
Dada. Shangazi ameuza nyumba.
Shangazi yako ameuza ile nyumba ya kwenu ile?
Dada nisikilize, nakwambia shangazi ameuza nyumba.
Mimi nilikuwa nakwambia ndugu yangu, ule shangazi yako ule mbaya hakupendi. Yaani ule alikuwa anaishi na wewe kwa sababu ile mali tu, ili aishi afanikiwe kupitia mali zako wewe. Sasa ameuza nyumba, unaishi wapi?
Ndugu yangu sielewi kwa kwenda. Kwa sababu jana pale amekuja jamaa anaitwa Idrisa pale. Anakuja ananiambia bwana, kutoka leo hii nyumba ni ya kwangu mimi, nimenunua kwa shangazi yako.
Sasa angalau ungeuza hata angekuachia na pesa kidogo au mkagawana, wewe ukajua unaendesha maisha yako vipi.
Dada. Kuondoka amenikimbia. Sasa ni pesa namna gani muda gani?
Shangazi yako mbaya sana. Ila Amuri, usijali. Mimi nitaongea na wazazi wangu, watanielewa. Mimi na wewe ni ndugu, mimi na wewe ni damu. Unachokula mimi ndo utachokula wewe, ninapolala mimi ndo utapolala wewe. Kwa hiyo tutaishi pamoja nyumbani, usiwaze la nini. Inuka tena.
Nikaenda kuomba msaada na yeye akanisaidia. Nikaishi pale kwao, yeye pamoja na wazazi wake kwa wema tu. Lakini muda si mrefu hapa nyuma yule kijana ameamua ameenda kuendeleza elimu yake ya juu nje ya nchi. Pale naishi na wazazi, unajua wazazi na wenyewe walikuwa wananipa heshima yote, upendo, kwa sababu naishi na watoto wao pamoja. Toka mtoto wao kidogo kuna hali ambayo sio nzuri pale. Lakini ameshakuwa mkubwa sasa, kiangalia sina kazi, manyanyaso, lakini sio manyanyaso ile wananiamsha ili nifanye kazi. Na yule rafiki yangu amenipigania sana ili nifanye kazi hii ambayo nafanya. Kwa kweli kuanzia leo nakuhakikishia bwana, nahitaji sasa nifanye hii kazi na wewe, nitafute maisha yangu, Na mimi ikiwezekana nipate pa kupanga hata pa kuishi, niishi nyumbani kwangu.
Yaani wewe umekubali kufanya kazi hii nilikwambia mwanzo.
Nimekubali kabisa kwa moyo mmoja.
Bwana Amuli. Kabisa katika moyo wako umekubali nkuchi mimi ufanye kazi hii ya kutafuta mananili humu.
Sasa nisikubali mimi nina kazi gani rafiki yangu?
Kazi hii.
Mimi sina kazi yoyote.
Sasa leo ulipokuja naamini nkuchi wewe sasa na nnume sasa umekama akili sasa na nnume. Ndio maamuzi hayo.
Kilumelume ndo nini?
Ha?
Na nnume ndo nini?
Na nnume si mwanaume nnume.
Haya ni mwanaume. Ndio, na mimi mwanamume na sina kazi yoyote na najua.
Mimi hii kazi ni kweli ndili nifanya mpaka ninakaa hapa pa nyumba pangu ninapokaa, si ndi kazi hii ya kulakota madabwada kuweka humu.
Kweli? Kweli eh?
Ndili niwe kama basi kama hivyo sawa. Kama umekubali wewe nkuchi tutasunguka tuwohe humu kutafuta riziki kupitia kazi hii sawa.
Basi mimi ndo nakubali. Na kingine, kwani hapo kwako wewe unaishi na mtu yoyote au unaishi mwenyewe?
Hapa mimi ninahisi peke yangu hapa, kuna ninahisi nayo hata ukiona mambo kama hayo mayumba na nini milango hiyo wote nahisi peke yangu tu hapa.